Tutakuwa tunafundisha hesabu za makumi, mamoja na mamia, makumi na mamoja. Kwa mfano umepewa namba 214 kuongeza 143, sawa sawa ngapi? Naandika hapa makumi na mamia, makumi mamoja, sawa. Haya, tufahamu mamoja ni namba ya kwanza upande wa kulia, mamoja upande namba ya kwanza kulia na makumi inayofuata. Kwa hiyo unachukua nne, unachora maduara manne, moja, mbili, tatu, nne. Ongeza maduara mangapi? Unaandika hapa ongeza maduara mangapi? Moja, mbili, tatu. Haya, tunakuja kwenye makumi sasa, moja na nne tunachukua ngapi? Tunaweka duara moja, ongeza maduara mangapi? Moja, mbili, tatu, nne. Haya, tunakuja kwenye mamia ngapi? Ambayo mamia ni sawa na fungu moja la 100. Kwa hiyo ikiwa mawili inakuwa 200, mafungu ya 200. Kwa hiyo tunaandika moja, mbili, ongeza ngapi? Ngapi? Mamia moja. Haya, hesabu rahisi kabisa hiyo. Baada ya hapo sasa tunajumlisha haya maduara yetu kwenye upande wa mamoja, tujumlishe upande wa makumi na mamia. Tujumlishe wote? Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Na hapa moja, mbili, tatu, nne, tano. Na hapa moja, mbili, tatu. Hii ndio jibu letu. Nani anataka tusomee jibu? Njoo tusomee jibu. Changamka. Soma hapo hapo, soma hapo.
355.
Kwa sauti.
357.
350 na